Eyo,
Napesi bino kombo ya bato bayembi ya Asov. Nabandi na ngai moko Nyarkose Demputu, boyolanda ngai. Blaise Bula azali awa na Kingerapa, Esperanza na Desh na Bebe Gorete.
Asov ni msaada, Asov ndio msaada, Asov ni msaada, utusaidie. Asov ni msaada, Asov ndio msaada, Asov ni msaada, utusaidie. Asov ndio kimbilio, Asov ndio tegemeo, Asov ni msaada, tunakulilia. Asov ndio kimbilio, Asov ndio tegemeo, Asov ni msaada, tunakulilia. Nikitazama wamama gisi wanavyoteseka, nikiangalia wadada gisi wanavyoteswa, nikitazama wamama gisi wanavyoteseka, nikiangalia wadada gisi wanavyoteswa na kubakwa, hatuna thamani, na kubakwa, hatuna thamani. Asov, wewe ndio mtetezi wetu. Asov, kina mama wanakuhitaji. Asov, kina dada wanalia. Asov, kina mama wanakuhitaji. Asov.
Asov, bana bazali kolela yo awa na Uvira. Asov, yaka kosalisa bana na yo. Asov, yaka kosalisa baorphelin. Asov na biso, yaka kosalisa baveuves.
Applaudissez ce soir pour le président qui s'appelle Mukendi. Il s'appelle le président Cheikh.
Nasimama hapa kwa kutoa neno la furaha na sisi kungambo wa chef d'avenue, kundi letu lile lenye liko ng'ambo ya pale. Tunafurahi sana na ili zungumzo limepita hapa na matayarisho yenye quartier yetu imetayarisha. Na karibuni kwanza kwa mkutano wote. Tunakaribisha viongozi vyetu vyote vyenye viko hapa na wafadhili wetu wenye tumeshaoneshwa kama wako pamoja na sisi. Muwapigie kwanza mikono, ni furaha kubwa kupata kitu cha namna hicho mkartier yenu. Pili, de quartier ni baba watoto. Tunakaribisha mtoto wetu, si ni mtoto, si ni wa baba, mtoto wetu kiongozi wa vijana na watoto wetu wote wazalendo kwa jumla, muwapigie makofi. Hao ndo wenyewe wanatupa usingizi siku hizi, na mwenye atataka kucheza nao si wazee tutakuwa naye. Mwe mnatoa raporo tu, msio mnafichikia mtu. Kwa leo sifuria inakuwa inalala nje na unaikuta kitu. Nitakwambia baba chako changu. Felicitation, mimi nafurahi juu leo ndio nakuona, nilikuwa nakusikia tu ku radio, lakini nafurahi kukuona. Uko na kazi kubwa. Si tunakuwa wazee tunakwenda, kama baba yako akukuachia parcel, omwana kufa mbele ya wakati, usikie kumuona ulishakuwa mkubwa na kukuachia parcel ile hadisi itie makini, mwenye kusikia nasikia. Ukaze nguvu sana, si hatuna nguvu tena. Ukaze nguvu sana, utie hao vijana kumstari. Lakini Pamoja na kusogelea wazee. Kuna wazee hatukusoma, lakini huenda na hekima yenye Mungu alimupa, anaweza kukuambia neno na likaleta faida.
Mimi sitakuwa mrefu. Kwa majina naitwa Kaluta Juma Papa, chef d'avenue Avenue Baraka. Hilo swali lavo nashangaa kusikia, naona mnaisha anza elewa kazi. Tunawakaribisha mtugomboe. Muko tayari kwanza? Aya yenyewe naongea ni uongo. Buchef d'avenue hawezi kubuweza juu hamna mshahara. Mwaveni yangu pako titulaire na adjoint wangu tushakosa hata manyumba 10. Natibia hivyo naona sitakuwa mrefu. Nikuona kama ile kidogo haipatikani, siku itapatikana. Na waza tutafunga masikio kwa kusema mtugomboe. Asante.
Applaudissez ce soir, applaudissez ce soir pour le chef d'avenue. Wanasema hivi biko tayari kwa lolote. Kama mko tayari hata saa hii kwenda kuwagomboa, biko tayari. Tunachunga ile question kutoka kwa chef d'avenue. Vijana mjitayarishe tafadhali. Mjitayarishe mjibie swali lenu na mwana. Muikale sasa msikie jibu. Wa chef d'avenue waliuliza hivi. Kwa nini sisi vijana na president wa jeunesse aliuliza vile Mungu. Kwa nini sisi vijana hatupendi kupunguza pombe ya makali na njoo inaharibisha sai mwingine? Tupatie jibu tafadhali.
Asante sana kwa question ile. Sisi vijana hatuachi pombe ya makali kwa ajili amu ya tulombea ruhusa kubralima ipunguze bei pombe. Ukiambia Bralima ipunguze bei ya pombe, tutaacha vipande. Sai uko na mifra yako, utakuwa kipande, utatafutia wapi pelusi? Hakuna. La réponse est laquelle? Bapunguze bei ya pombe ya pofu, tutaacha vipande.
Applaudissez ce soir, applaudissez ce soir. Il s'appelle le représentant de tous les jeunes. Il s'appelle le représentant de tous les jeunes ce soir.
Vijana tunawasalimu. Tunawasalimu tena vijana. Sijui kuwa kijana ni kuanzia miaka gani hadi miaka gani. Sijui kama mnaweza nipatia hiyo.
Kuwa kijana ni kuanzia miaka 15 mpaka 35.
Mpaka 35. Ulizo langu ni hili. Naona leo ni siku nzuri ya vijana. Nashukuru hawa ambao wametayarisha hii mazungumzo na vijana. Ninaona kweli italeta faida kwetu wazee na vijana. Vijana ninauliza, vijana wenye nguvu ni kuanzia miaka 15 35. Kwa nini Kongo inaendelea kuharibika na vijana wapo wanagombania chef d'avenue? Ni kama mfano ambao unasema wenye uko halali. Watu wawili walikuwa wanagombania kwenye kitanda, kila mtu kanaambia mwenzake atalala katikati. Ni kwa nini? Mnijibu.
Asante, tumpige mikono tafadhali. Vijana wanawauliza kwa nini Kongo iko inaharibika na vijana wapo?
Merci beaucoup. Nashukuru sana kwa kupata nafasi. Mimi ni Abubakar Manenga Rusangiza. Niko jeune wa Avenue Mwenga. Papa nauliza ke pourquoi ba jeune ba nguvu ni ba mingi mais tuko mu situation ya mubaya. Première anani suggestion par rapport à ile, c'est parce que kwanza un ba jeune biko délaissé. Délaissé, c'est-à-dire quoi? Sur le plan psychologique, les jeunes habiko préparés. Je vais expliquer comment les jeunes habiko préparés. Leo ba jeunes ukifata mu Mu engagement, mairie c'est une entité décentralisée, manake iko na autorité ya kucréer makazi na bajene banajiretrouver. Mais quand on constate que mu mairie c'est toujours bale bale ba zamani benye balitumikaka ndo benye mairie inaengagaka. Si leo kama bajene banaharibika, c'est parce que bajene abiko engagé. Mie leo nikikuwa niko na salaire yangu ya 300, 200, 150 dollars, auta nikutaka niko nakula kipande. Mais compte tenu que sina kazi, nakuwa licencié, nakuwa gradué, nakuwa diplômé, mais sa unaenda tafuta kazi hakuna retraite. Bale bazee ni bale bale tu. Raison pour laquelle jeunesse inaharibika na haita contribuer kitu juu ya développement yetu ya ville d'Uvira, soit province, soit RDC. Merci.
Applaudissez ce soir, applaudissez ce soir. Il s'appelle le délégué de tous les jeunes. Il s'appelle le délégué de tous les jeunes ce soir.
Asove ni msaada, Asove ndio msaada, Asove ni msaada, utusaidie. Asove ni msaada, Asove ndio msaada, Asove ni msaada, utusaidie. Asove ndio kimbilio, Asove ndio tegemeo, Asove ni msaada, tunakulilia. Asove ndio kimbilio, Asove ndio tegemeo, Asove ni msaada, nakulilia.
Tumebaki mayatima bila wandugu, wazazi wetu wamekufa kwenye mafuriko, hatuna mahali pa kukaa wala pa kuishi. Asove tusaidie, Asove tusaidie. Na nyinyi wote wazazi mkingali duniani, kumbukeni kesho mtafariki, watoto wenu nao wataitwa mayatima. Nawaomba mjiunge na Asove, mtukumbuke sisi mayatima. Asove tusaidie, Asove tusaidie.
Ndoto zangu ziko fiti, maisha kwetu majanga, Asove wapi hulipo, vijana tunateseka, tatizo kubwa ajira, maisha kama viboko na wengi tunapotea, kulia bila hatia, mateso kutuandama, ni wapi pa kufikia kama si wewe Asove? Vijana kuvuta bangi zaidi, kunywa na pombe, tatizo kukosa kazi, dada zetu wanabakwa, huzuni kila mahali, wamama hata shambani kubakwa bila hatia, mateso kila mahali na kufa bila sababu. Asove wewe ndo tiba, Runingu mpaka Kiliba, Rutemba hadi na Sange, Uvira nzima mateso, hesabu twende kwa nani? Hesabu tufike wapi? Hesabu zipo kwa wapo, Asove kwetu ndo zari. Hesabu zipo kwa wapo, Asove kwetu ndo zari.
Asove ni msaada, Asove ndio msaada, Asove ni msaada.
Fondation Jeanne Manduma na Swede,
Asove ni msaada,
Fondation Mama Rishka na Londres.
Asove ni msaada, utusaidie.
Watoto wanakulilia, kumbuka mayatima mama na wajane pia.
Asove ni msaada, tunakulilia.
Toleli Mama Johari na Swede,
Kimbilio, Asove ndio tegemeo, Asove ni msaada,
Mama Esther na Swede,
Asove ni msaada, Asove ndio msaada, msaada,
Mama Philo na Swede. Mama kobosana bana na bino te, boya kosunga bango awa na Uvira.
Agwe Mashimango, Alenga Mashimango, Dede Mashimango, Serge Mashimango, mwenjo tegemeo ya Asove ya kesho.
Asove ni msaada,
Mama Manduma na Swede, Uvira yote nakupa macho mama, tunakupenda sana, wenjo kimbilio, wenjo mtetezi, tunakusubiri sana mama yetu, tunasubiri mipangilio yako mizuri.
Naitwa Kaele Kiza Mugingi, mwenyekiti wa vijana kata ya Rombe ya pili. Kata ya Rombe ya pili iko na 22 avenue, tunaanzia kumto Mlongwe mpaka kukilalo Atembe. Na siku ya leo ni siku mzuri kwetu sisi vijana wa quartier Rombe 2 kusherekea mwaka mpya kupitia mchango na msaada wa shirika ASOV. Leo tulikutanana na wa chef d'avenue, sisi vijana wazalendo, vijana ambao wanalalaka nje juu ya kulinda mungini na watu na mali yao. ASOV imetusaidia, tumepata ile kidogo ya kutumia, na siku ya leo tumekutana na wakuu viongozi wa chef d'avenue kuwauliza nini ambayo wanataka wa vijana mwaka huu wa 2022 wa vijana wafanze kungambo ya sécurité na kungambo ya développement. Na aussi tunashukuru kabisa wa participants wa chef d'avenue, wa chef de quartier ambao wamefika na wote ambao wote walitukaribia kweli. Mungu awabariki pamoja na shirika ASOV. Asante.
Bon, asante sana kwa kunipatia neno. Mimi kwa majina naitwa Kaluta Juma Papa, chef d'avenue Avenue Baraka. Vraiment ninafurahia sana kufatana na événement inapitika hapa leo ya jeunesse ya avenue ya Rombe 2 pamoja na kutuletea hii association ASOV. Vraiment naona kama ni association yenye inaweza kutuletea maendeleo, na sisi ba chef d'avenue tunasema hivi, tutaipongeza fasi yote na izidishe miradi hivi. Tumekula, isiishie tu kula, isiishie kula, ituletee vingine virefu virefu. Kwa niaba sisi wa chef d'avenue wote wa quartier Rombe 2, vraiment tunafurahia sana na Mungu azidi kuwabariki. Asante.
Kwa majina naitwa Ndamuso Esperance, niko coordinatrice wa ASOV RDCongo. Kwa leo tuko kwenye kata la Mulongwe, avenue Kale, ku grande salle ya Notre-Dame Olame de Tanganyika pa Mulongwe. Vraiment leo activité yetu na remercier sana ba jeune yetu ya Uvira ba quartier Rombe 2 kwa ujio wao walikuja kutusikiliza. Na remercier tena ba chef d'avenue na ba chef de quartier ya quartier yetu Rombe 2 pa Uvira, na débat yetu yenye ilipita kwa siku ya leo. Vraiment na remercier batu yote ambayo walikuja kutushiriki kusiku ya leo na kufata mazungumzo ambayo ilifanyika kati ya wa vijana na wa chef de quartier wao na wa chef d'avenue.
Ekipe ya ASOV Uvira, ekipe ya administration Uvira, ASOV Congo, RDC, RD Congo.
Vraiment ASOV inawapongeza sana, inawapenda